Mimi niko mtoto yatima, alafu naangua kifafa. Mimi nimesomea shule ya msingi Lutelangoma. Mama yangu alifariki niko mtoto mdogo. Sasa mimi nataka mnisaidie. Mwezi ukifika hapo naanza kuanguka kifafa. Nataka sasa mnisaidie nipone, niolewe.
Lwezera oye! Haya, Lwezera oye! Dada njoo, usiondoke bwana. Dada anasema yeye kero yake kwanza ni yatima, halafu anaumwa, anataka apone ili aolewe. Dada, si unataka kuolewa na mtu yoyote? Hata mimi huko tayari. Ah! Hamna shehe na padri hapa jamani. Ah, Lwezera kiboko. Leo mkutano wa leo kiboko. Sasa vijana wa Lwezera mnakwama wapi jamani? Dada anataka kuolewa, boda boda mko wapi jamani? Watu wenye mpunga mko wapi jamani? Mpaka mwananchi anakuja kwenye mkutano wa mkuu wa wilaya analalamika, anaomba kuolewa jamani. La, unataka kumuoa? Unajitolea? Ah, pole kwanza. Dokta, vipi bwana hoja yake? Vipi, kuna jambo la kufanya kwenye hilo?
Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nikiri kupokea dadangu. Kwanza nimpe pole kwa sababu ugonjwa wa kifafa sio ugonjwa mzuri sana, kwa sababu inategemea amepata hiyo kifafa akiwa eneo gani. Akiwa barabarani ataanguka, atapata ajali. Akiwa karibu na moto ataanguka na ataungua kwa moto. Kwa hiyo nimpe pole kwa kukaa na tatizo hilo kwa muda mrefu. Nishauri nikimaliza nitachukua jina lake, kwa sababu lazima apate dawa za kila mwezi. Akipata dawa za kila mwezi ile kifafa haitatokea. Lazima kila siku apate dawa kwa kipindi fulani. Baada ya hapa atakuwa kawaida na wale wachumba watapatikana. Dada, pole sana.
Na dawa zile ni atazipata bure au zinauzwa?
Dawa zilikuwa zinapatikana bure, kwa tulikuwa zina mfadhili. Mfadhili huyu ameshaondoka, lakini ende kwa kipindi cha miezi miwili mitatu tunaweza tukamfadhili.
Dozi yake kwa mwezi ni ya shilingi ngapi?
Ni 60,000.
60,000.
Ndio.
Haya, mimi najitolea kumtafutia dozi ya miezi 6. Ila maana miezi 6 dawa. Dawa. Si ndio dada? Utumie dawa vizuri na kale kaombi kanafuata. Wataka kununulia na simu. Kuachie hela hapa, ununue simu afu tutakuwa tunawasiliana, sawa bwana? Safi.